Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuandika barua kama nilivyokueleza kwamba barua niliyoiandika niliandika baada ya baraza kuu kuniomba niweze kuandika kuweza kukutana na rais, na hili tumelifanya kwa muda mrefu. Sasa unapoenda kukutana na rais, unahitaji kukutana na rais, na wewe kama mwenyekiti wa chama cha CUF umeandika barua, rais, naomba nipate fursa ya kukutana na wewe ili tuweze kujadili mambo yanayohusu ujenzi wa demokrasia nchini, na akakubali kwenda kukutana naye. Kwa hiyo sikumpa masharti yeyote yale ya kwamba mimi nitakutana na wewe ikiwa tu utakubali nifuatane na katibu mkuu wangu au nifuatane na wajumbe wa baraza kuu la uongozi la taifa. Na ni vyema Watanzania tukaelewa haya kwamba ni jambo la kawaida viongozi wakuu wanapokutana wanaweza wakakutana katika kikao cha kamati kubwa, lakini pia wanaweza wakakutana ana kwa ana kama viongozi, na tulikuwa hatujapata fursa ya kuwa na mikutano kama hiyo. Kuhusu muda tuliokuwa nao tuliyazungumza mambo yote niliyokuwa yananipa wasiwasi, nilimfahamisha, na mengine alikuwa hayafahamu, na nikawa nimemfahamisha na nikaweza kufanya kazi ya ziada kumtafutia vielelezo vya mambo hayo. Siwezi kuyataja hadharani kwa sasa kwa sababu nahitaji apate fursa ya kuweza kuyashughulikia ipasavyo. Kwa hiyo mimi niliridhika na kikao hicho na sikuwa na kizuizi chochote. Na mimi namheshimu rais. Rais ndiyo rais wetu sisi sote, na tuna rais mmoja katika kila kipindi, lakini namheshimu na simuogopi kumheshimu, na muheshimu sana. Kwa hiyo sikuwa na kizuizi chochote cha kuweza kumweleza yaliyoko moyoni. Sikwenda na hoja ya kusema kwamba tunahitaji katiba mpya. Hii ni hoja yetu na ni dai letu la muda mrefu, na tunaendelea kulidai. Nilienda na hoja ya mazingira bora zaidi ya kufanya uchaguzi mkuu wa 2020. Kwa nini sikwenda na madai ya kusema kwamba tunahitaji tupate katiba mpya? Huu ni mwezi wa Machi. Mwezi huu ni mwezi wa Machi. Uchaguzi mkuu unapaswa ufanyike kikatiba sio zaidi ya miaka 5 tangu serikali hii ya awamu hii kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo uchaguzi mkuu kikatiba unapaswa ufanyike Jumapili ya mwisho ya Oktoba ya mwaka huu. Kwa hiyo ukisema kwamba tuanze mchakato wa kupata katiba mpya hivi sasa kwa miezi hii iliyobakia, ni wazi hauna muda wa kutosha kuweza kulikamilisha swala hili, na unaweza ukawapa watu wengine sababu ya kusema basi ikiwa hivyo basi alau tuweze kuchelewesha uchaguzi kidogo, labda tuongeze miaka 2 ili tuweze kukamilisha upatikanaji wa katiba mpya. Kwa hiyo mimi nilosisitiza ni ule uwanja wa kisiasa kuweza kuwa tambarare, na kwamba maamuzi ya wapiga kura, kura za wapiga kura ziamuliwe kama wapiga kura walivyopiga kura zao. Hayo ndiyo ambayo niliyasisitiza.
Make your day right.
Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.